Okay, karibu tena katika Theone Official. Huenda unakabili mkazo fulani, na tukiwa binadamu tunatofautiana katika kukabiliana na mikazo. Je, una mkazo gani? Talaka, labda we ni mke na umepewa talaka au unakaribia kupewa talaka, labda ni jambo ambalo linakusumbua. Je, kifo cha mpendwa wako, ikiwa umefiliwa na mke, mama, baba ambaye alikuwa na uhusiano mkubwa sana karibu na wewe, hilo linakupa mkazo. Au matatizo ya afya, labda una ugonjwa fulani ambao unakusumbua, unakupa mkazo na ugonjwa huo hauna tiba. Au accident, umeenda sehemu umekutana accident mbaya au umepata accident mbaya ambayo imekufanya kuwa mgonjwa au kupoteza kiungo fulani. Je, hilo pia linakupa mkazo? Uhalifu, labda una malengo mazuri tu lakini pia unawaza nitapata nyumba nzuri, lakini bado nitakuwa na mkazo wa uhalifu, huenda akaja wizi akaniibia, au kutokana na vitu ninavyomiliki basi sina amani ninapotembea mara nyingi. Au shughuli za kuchosha maisha, labda una shughuli nyingi, unarudi kazini usiku, pia la kupa mkazo. Majanga asili, je, matetemeko ya ardhi, vimbunga unavyosikia katika taifa bara, je, vinakupa mkazo? Au changamoto za kuachishwa kazi, je, hilo pia linakupa mkazo? Basi naomba ukomenti chini hapo ili kuweza kushare idea ni stress au mkazo gani ambao unakukabili, ili tuweze kupata njia za kuweza kukabiliana na mkazo unaweza kukabili. Katika video inayofuata usikose njia za kuweza kukabiliana na mkazo mbalimbali ambayo kama nilikutajia hapo unaweza kukabiliana nayo. Kwa unaweza kushare chini ya comment mkazo wako ambao unakabili. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.